Sakumo! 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 Mbungu! Mbungu tiaji ele. Sakumo! Kanyoo dii easita ake tiatua aji piiperr ake tiatua aji epoito nkishu? Ya Sakumo, iyieu dii niyai inaito? Ming'asa dii ninye aya inaito. Sakumo, kanyoo sasa nikinyita pee nikirorieki nimining toki? Ah? Kanyoo dii pee nikirorieki iyie dii enkerai mining'ito doi iyie toki hi? Yadi nkolong'i aosho ake duo esadar Sakumo amu mening ake toki. Kajo dii kinyita doi pee nirorieki nimining toki? Ah? Ya Sakumo. Sakumo, enchoo kirorieki kila siku nimining iyie tejoitoi. Nyoo nekwa nkishu natii aulo nimilo ainepu? Ah? Ya Sakumo. Sakumo, kanyoo sasa nikinyita hi?
Njolo,
Ewo,
ndio mamako mimi ananitesa sana.
amefanya nini tena?
Mimi sasa sielewi yani. Sijui kwa nini ananifanyia hivyo anavyonifanyia. Unajua nimeamka asubuhi. Sina hili wala lile. Nimejipumzikia zangu. Lakini ghafla mamako amekuja. Eh? Mamako amekuja ghafla tu. Ananifokea, ananigomba kama mtoto jamani.
Hapana.
Mimi nimeumia sana. Moyo wangu umeumia sana mimi kwa kitendo alichokifanya mama yako.
Amna, usichukie kiasi hiko. Hii ni hali ya kwetu. Inabidi ufuate mila na desturi zetu za kuchunga ng'ombe.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nimeshamtuma Sakaya. Eh? Aende akachunge wale ng'ombe. Sasa mimi nitaenda kuchunga ng'ombe gani? Au nikachunge ndama?
Hapana, usifanye hivyo.
Okay, sawa. Sawa. Mimi nakwenda kuwachunga wale ndama. Nitarudi baadaye.
Haya, sawa.
Ibra, moyo wangu una maumivu makali kiasi cha kuzimia roho. Yote ni kwa sababu ya mama mkwe wangu. Ananitesa sana. Ananyanyasa sana mimi. Siwezi kuishi hivi. Na ipo siku nitatumia upanga wangu kwa ubaya. Nitalipiza kisasi. Kwa sababu napambana sana, najitahidi sana mimi kuhakikisha familia hii inaondokana na umaskini. Nachunga ng'ombe mimi. Najitahidi kwa kadiri ya nguvu zangu nilizonazo. Hakuna chochote ninacholipwa. Ni mapenzi yangu tu na upendo nilionao. Lakini leo hii thamani yangu haionekani. Nagombwa. Nanyanyaswa. Eh? Ipo siku nitamjibu mama mkwe. Tena nitalipiza kisasi.
Usipoteze muda wako kupigania vita visivyochangia kuinuliwa kwako. Usipoteze muda kushindana wala kujibizana na watu wasiokuwa na mchango chanya juu ya maisha yako. Usiruhusu mambo yaliyoshinda nguvu na akili zako ya kufanya uwe na uchungu na huzuni. Kumbuka, hata kama wewe ni mwema kiasi gani, sio kila mtu atakukubali. Kuna wakati hata marafiki zako wanaweza akakuchukia bila sababu, lakini hilo lisikufanye uwe na uchungu. Hata mpenzi uliyemwamini na kumsubiri kwa muda mrefu, kesho unaweza kusikia anaolewa. Kuolewa kwake usisimame wala kumlilia, haitakusaidia. Kuna wakati hata ndugu zako mliozaliwa nao wanaweza kukuchukia kwa sababu mafanikio yako yanakuwa tishio kwao, kama Yusufu na kaka zake. Si ulishawahi kusikia kile kisa cha Yusufu? Kuna wakati wafanyakazi wenzako wanaweza kukuchukia kwa sababu unafanya zaidi yao. Kuna wakati watumishi wenzako wanaweza wakakuchukia tu kwa sababu huduma yako inazidi kuongezeka kuliko zao.
Lakini katika yote, usikubali chuki zao zipenye ndani ya moyo wako. Usikubali uchungu wao uingie ndani yako na kukuzuia kutimiza ndoto zako. Kumbuka kuwa kuna watu hata ufanye mema kiasi gani kwao, hawatakaa waone hayo mema. Ndivyo alivyo. Kuwa na amani na hilo, wala lisikusumbua akili zako. Hata kama hawakupendi, hiyo haikuhusu na sio sababu ya kukufanya usitishe ndoto zako. Simama kwenye nafasi yako bila kutetereka na bila kutishika na maneno yao. Simama kwenye nafasi yako kama Neema na endelea kutimiza kusudi la Mungu juu yako bila kujali mashambulio ya maneno ya watu. Furahi katika wakati wote na mazingira yote, na utaona Mungu atakavyokuinua na kukufikisha mbele ya macho yao. Fanya mashambulizi yao yawe chachu ya kukusukuma kufanya zaidi na sio kukudhoofisha. Mungu akupiganie na azidi kukujaza furaha kila itwao leo.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.